Uhaba wa maji safi ya matumizi ni changamoto kubwa katika mji wa Homa-Bay. Kampuni ya kusambaza maji mjini humo, HOMAWASCO, inawalaumu baadhi ya watu wanaounganisha mabomba ya maji kinyume cha sheria.
Mji wa Homa-Bay bado una changamoto ya maji safi ya matumizi. Hapa tunakutana na John Otieno, mchuuzi wa maji katika eneo la Arunda. Anatueleza alifika hapa saa 12 asubuhi kutafuta maji, lakini hadi saa 5 hajapata hata tone kwenye mifereji.
Tunataka atupatie hata ka kiosk. Tuko ready hata kama tunaweza kuingia ndani hapo, atupatie mahali tunaweza chotea maji. Kwa sababu wakati zamani hapo nyuma tulikuwa tunalipa na M-Pesa. Tunataka tu watupatie mahali tunaweza chukua maji. Hata nikikuja saa ngapi, tegemeo langu nipate hiyo pesa. Maji niende nimuuzie watu wangu. Hapo ndio nilikuwa nataka watutengeneze mahali tunaweza pata maji.
Hali sawia kwa Mama Mary Akoth ambaye pia amesubiri hapa kwa takriban saa 5 angalau akate kiu.
Sasa tunaomba serikali kama unaweza kusaidia, tusaidie sisi hapa Homa-Bay. Tunasikia mbaya sana. Tangu asubuhi saa hii mpaka saa hii ninakaa tu hapa kama ninangoja maji. Sasa tunaomba serikali kama unaweza kusaidia, tuone vile unasaidia sisi upande ya maji hiyo.
Kampuni ya kusambaza maji katika kaunti ya Homa-Bay, HOMAWASCO, ikishirikiana na idara ya polisi sasa imeanza mchakato wa kusaka wanaounganisha mabomba ya maji kinyume cha sheria.
So that we ensure that any legalities of the ground that denying us revenue must be stopped. HOMAWASCO must get the revenue we deserve. Our people should pay for water. Anybody who is doing anything illegal, whichever person you are, at whatever level, will hand over you to the Water Police Unit, which has been constituted by the national government of Kenya to support us in terms of arresting non-revenue water. And that's a motive that we have to achieve. Our aim as HOMAWASCO is to move our revenue. We want to double our revenue within 2 months. We cannot do that if we arrest the illegalities on the ground.
Iwapo hatua hii itazaa matunda, basi suala la kiu kando ya ziwa Victoria litakuwa limezikwa katika kaburi la sahau. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa-Bay.